Mimi ni uzalendo tu, nikaamua nijitolee kwenda kuhamasisha watu kwa sababu nishagundua vijana wengi hawataki, yani hawana mwamko wa kwenda kupiga kura. Ndio maana nikaona sasa kwa nini mimi nisijitolee niwaambie vijana wenzangu waende wakachague viongozi wanaowataka kwenye mitaa yao, kwa sababu vijana wengi unasikia wanalalamika kwamba mimi kiongozi yule simtaki, mimi kiongozi huyu yuko hivi na hivi. Nikaona kwa nini sasa nisijitokeze mimi kuambia kwamba bwana, twende tukapige kura, nenda jitokeze ukamchague kiongozi ambaye ataleta maendeleo mtaani kwako, kwa sababu miaka 5 ni mingi sana. Ukimchagua kiongozi ambaye wewe toka moyoni mwako umemchagua wewe, utaona miaka 5 ni michache sana. Lakini kama kiongozi atachaguliwa na mtu mwingine sio wewe, utaona miaka 5 ni mingi sana, kwa sababu kiongozi yule hujamchagua. Ndio maana nikamwambia chagua kiongozi atakayesimamia maendeleo ya mtaa wako. Chagua, jitokeze, nenda kapige kura kwa ajili ya manufaa ya mtaa wako na maendeleo kwa ujumla.
Hapo mwanzoni umesema kuwa mzalendo sio lazima uwe unapata kitu. Mtu anaweza kafikiria kuzunguka barabarani kwa kwenye jua kule kufanya hiyo kazi ya kuhamasisha, labda unalipwa mamilioni ya pesa. Hebu waambie Watanzania, pengine umeajiriwa kufanya kazi au ni kazi yako au ni uzalendo tu kujitolea wewe mwenyewe kama mwenyewe.
Huu hapa ni uzalendo kwa sababu sijaambiwa na mtu yeyote kwamba nenda pale kasimame au tangaza watu mtaani, ingia wahamasishe watu. Hapana, nimeamua ni mimi tu mwenyewe kwamba bwana, sasa nataka niwahamasishe watu, nimejitokeza kwenda kuambia watu kwa sababu ni kitu ambacho kiko moyoni kwamba mtu anahitaji ashiriki ili kusudi asilalamikie viongozi wake. Mimi nimejitolea kama Mtanzania, hakuna anayenijua wala hakuna ninayemjua kwamba mimi nimejitolea kwa ajili ya kumhamasisha kila Mtanzania aende akafanyeje, aende akaende akapige kura kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wake. Mimi ni mwana maendeleo bro. Yaani mimi nimejitolea kwa sababu ni mwana maendeleo na najua maendeleo ni kila Mtanzania anahitaji awajibike kwa ajili ya kuleta maendeleo mtaani kwake, na ndio maana nikaona kila mtu ana wajibu wa kwenda kumchagua kiongozi anayemtaka.
Ni nani alikununulia hiki kifaa hiki?
Hichi kiukweli nimejinunulia mwenyewe kwa sababu nimenunua kwa 70,000, kilikuwa kinauzwa 75,000, 78,000, yes. Nimekinunua kwa mimi mwenyewe kwamba bwana inahitaji niwahamasishie watu. Nikaona sauti, nilikuwa natumia sauti ya kawaida hivi. Nikaona sauti haiwafikii watu wengi. Yaani nikiongea sauti ya mtu labda akiwa kwenye gari ya tatu ya nne haiwezi kumsikia sauti yangu. Lakini nikaona ninunue hiki kwa pesa yangu, nimekinunua 70,000 hiki kwa pesa yangu kwamba bwana ili watu wanisikie kwa wingi, inahitaji wanisikie kwa ukubwa zaidi, na ndio maana nikakinunua hichi hapa.
Unawezaje kugawa muda wako wa majukumu na hii kazi ambayo unaifanya? Pengine pia una kazi ambayo unaifanya nyingine ya kukuingizia kipato.
Mimi kiukweli kazi ninayofanya mimi ni machinga bro. Yaani mimi ni machinga ambaye nadaka nguo sabasaba naingia nazo mtaani kwenda kuziuza. Kwa sasa muda wangu ni kwamba pale yani waga kuhamasisha naanzia saa 1:30 au saa 2 mpaka saa 5:30 au saa 6. Yaani saa 5:30 au saa 5. Yaani saa 4:30 saa 5 mpaka saa 5:30. Nikishamaliza hapo naendelea na shughuli zangu kwa sababu siwezi nikasema niendelee na shughuli hii moja tu wakati kuna majukumu mengine. Kwa naendelea na majukumu mengine ambayo yananiingizia kipato. Mimi ni machinga ambaye nachukua nguo mtaani naingia kuziuza mtaani. Kwa nikiziuza mtaani, lakini kesho tena narudi kwenda kuhamasisha watu. Na ndio maana nikaona kwanza nikisema niendelee tu kuhamasisha maana yake nitakosa riziki. Lazima niingie na riziki yangu pia, niangalie muda gani unaotakiwa. Kwa sababu kuuza nguo nachukua kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 10 naingia mtaani kwa ajili ya kujipatia kipato chochote kitu. Na ndio maana muda huo nimetenga kwamba huu muda wa kuhamasisha na huu muda kwa ajili ya kuingia kwenye shughuli za mambo yangu mengine.